Yuko Fatuma Karume, mtoto marehemu Kanumba, marehemu Karume pia yuko hapo, unaweza kuwaona. Sasa siku ya leo bwana, ndio ile siku ambayo watu wengi wanasubiri, lakini Feisal Salum, mvute vizuri, Feisal Salum, FEI TOTO naye anashuka, FEI TOTO kimbia, FEI TOTO pia anashuka, anaingia TFF kabisa. FEI TOTO kama unavyoweza kuona, Fei anaingia ndani kwenda kusikiliza. So amekuja na jukwaa la watu, amekuja na Fatuma Karume, amekuja na Jasmine, amekuja na mamake mzazi. Una lolote la kusema?
Yeah.
Naje kwanza uzito wa ile jambo?
Hili jambo ni zito na uzito wake ni kwa sababu jinsi ambavyo limeweza kukaa kwa muda mrefu, na bila shaka Watanzania wengi wanatamani kuona maamuzi yanafikia mwisho kwa maana swala la Feisal Salum, na ukiangalia ni kwamba limekaa kwa muda mrefu afu mchezaji mwenyewe hapati nafasi ya kucheza, yupo nyumbani. Kwa Watanzania jinsi ambavyo wana mapenzi na Feisal Salum, wanatamani kuona Feisal Salum rudi uwanjani, lakini pia hatima ya hili swala linafikia mwisho kwa sababu limekuwa likizunguka kwa muda mrefu sana.
Okay. Sawa. Kwa unaona issue maybe naona wanasheria Fei pia wanaingia, si ndio? Unavyoona hii issue, maybe Fei anaweza akafanikiwa kushinda kupita maybe. Sababu imekaa safari imekaa kwamba Fei anataka kuvunja mkataba.
Swala la kushinda na kuto kushindwa inategemeana na wanasheria wake jinsi ambavyo wameweza kuandaa, kwa sababu hii ni kesi mpya tofauti na ile kesi ya mara kwanza, kwa sababu ilipita review na sasa hivi wamekuja kwa ajili ya kuvunja mkataba. Sasa katika kuvunja mkataba huko kuna vitu vingi sana, ni hoja ambazo unaweza kuzipeleka mezani. Kwa nini unavunja mkataba? Na kwenye kuvunja mkataba kuna kanuni na taratibu za TFF lakini pia za FIFA, zote natakiwa kuzifata. Sasa inategemea na watu ambao wanapeleka hilo ombi la kuvunja mkataba wameweka kwenye engo gani. Ndio maana kuna wanasheria wa TFF, kuna wanasheria wa Yanga, lakini kuna wanasheria kutoka kwa Feisal Salum. Kwa hiyo kikubwa ni upande wa Feisal Salum ili aweze kushinda, ni taratibu gani wameziona, kuna hoja gani ndani ya kuvunja mkataba huu ambao wanataka kuvunja, na Yanga pia na haki zao za kuweza kusimamia kutokuvunjwa kwa mkataba huo, na nao pia watakuja na hoja zao. Sasa kwa sababu kanuni inasema kwamba TFF ndio ambao wana jukumu la kuvunja mkataba, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ishu kubwa ni hoja za pande zote mbili ambazo zinaweza zikapelekea
Leta hukumu itoke kiurahisi zaidi.
ya hukumu itoke kiurahisi na kila pande ziweze kupitisha kuona hii ndio sahihi, yani kila mmoja apate haki zake kutokana na mazingira ambayo yapo kwenye mkataba husika. Lakini kikubwa mimi nakiona kwamba Feisal anaweza akapata nafasi ya kushinda kwa sababu mtu kama Jasmine Razak ni mmoja kati ya watu ambao mwanamama ambaye alisaidia kwenye kesi ya Feisal ya
Simon Msuva na Wydad.
Kwa hiyo kuna uzoefu fulani ambao wameupata. Kuna wachezaji wengi wa magharibi ambao amewasaidia kwenye mikataba tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wake, mimi binafsi naweza kaona kuna jambo ambalo pengine linaweza likasaidia. Na ukiangalia kuna interview moja isha kufanya, alisema kwamba Feisal Salum kesi yake inafanana na ya Msuva, na kufanana kwake ni kwa sababu Msuva sio kwa sababu ilikuwa ni mshahara kutokulipwa, kulikuwa na mambo mengine ambayo yeye anadai yanafanana na ya Feisal Salum na ya Msuva. Kwa hiyo kwa hoja hiyo inawezekana kukawa na ushindi mkubwa kwa sababu ya uzoefu wake na jinsi ambavyo anaiona kesi. Wanasema kisheria kuna kesi zingine unaweza ukashinda kesi kutokana na mapitio za kesi ambazo zishawahi kutokea. Kwa hiyo unapoleta zile picha ya kesi fulani ilifanikiwa kwa sababu ilifanyika moja mbili tatu, ukileta mezani pia inawezekana ni hoja ambayo inakusaidia kwenye sheria fulani kukusaidia kutokana na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo naona nafasi ya Feisal Salum kushinda inaweza ikawepo kutokana na kile ambacho kitakuwepo mezani.
Kuna haja yote ya wachezaji kuzingatia mikataba before kusaini, usiangalie tu pesa, maybe lazima angalia maybe kuna wepesi gani namna ya kuvunja mkataba, kuterminate mkataba. Imekuwa kilio hasa kwa upande pia wasanii, alikadhalika ni hivyo hivyo. Je, kuna namna wachezaji lazima waangalie mkataba pia katika engo ya kuterminate mkataba inapofikia kwamba wao wanaamua kwamba hapa mimi siwezi kuendelea napo tena?
Kwa upande wa Feisal huwezi kusema kuangalia. Tatizo kubwa ni kutafsiri sheria. Unapozungumzia sheria ni kitu ambacho kuna vitu vinafichwa, kuna vitu vinakuwa wazi. Sheria inaweza kudanganya ukaona iko wazi, kumbe imefichwa, ambapo inahitaji mwanasheria akutafsirie kwamba hapo unaweza ukifanya hivi moja mbili tatu ndio kitatokea hiki. Na ukiangalia pia hata swala la Feisal Salum unaweza ukaona kabisa kwamba kuna sehemu watu waliona kama sheria iko wazi, kumbe kuna sehemu sheria imefichwa.
Si kama unanielewa naposema sheria imefichwa. Kwa maana sheria kufichwa ni zile tafsiri za kisheria, anaweza akatafsiri mwanasheria na mwanasheria ndo atajua hii ilikuwa inalenga kitu gani. Kwa hiyo ukiangalia mkataba wa Feisal kwa mtu wa kawaida ambaye sio mwanasheria anaweza kaona kama ulikuwa uko wazi Feisal kushinda. Sasa nikirudi kwenye hoja yako ni kwamba tatizo kubwa ni kwamba wachezaji wengi hatuwatumii wanasheria kuwa sehemu ya maisha yetu. Ingawaje mwanasheria anatakiwa kwenye maisha ya mtu yoyote awe ni sehemu ya maisha yake, aidha kwa kumshauri au kumwajiri kabisa, awe sehemu ya kukuongoza kwenye mambo yako. Sasa hata kwa wachezaji ambao professional yao inahitaji sana masuala ya mikataba, mwanasheria awe ni sehemu ya kuweza kuwa sehemu ya kufuatilia kila kinachoandikwa kwenye mkataba wake. Kuna mkataba ambao unaweza ukahisi unakufavor, kumbe unakuumiza, kwa sababu kuna kipengele kidogo tu ambacho kiko kwenye sheria kikawa kinaleta tafsiri ambayo pengine anakwambia utaondoka, unaweza ukaondoka wakati wowote, lakini utaondoka endapo kikifanyika moja mbili tatu, kile kitu ambacho hakiwezi kufanyika hata dunia ipinduke mara mbili, kumbe amekufunga. Kwa hiyo mwanasheria anaweza kukusaidia kutafsiri sheria na kukusaidia kuifikia sheria ili upate haki zako za msingi.
Kwa kumalizia hapa tunasubiri matokeo ndani yatoke, tujue nani ameshinda. Unatamani kuona kitu gani ambacho kinaendelea? Unatamani kuona nani maybe amepata haki yake kwa ukubwa zaidi?
Kwa sababu mimi ni mwanamichezo, kwanza nitataka kumuona kwanza Feisal anapata nafasi ya kucheza. Haijalishi anacheza timu gani, inawezekana akacheza Yanga, inawezekana akacheza wapi, lakini apate nafasi ya kucheza. Lakini cha pili, natamani kuona haki, kama ni haki ambayo anatakiwa Feisal apate, basi Feisal apate. Na kama ni upande wa Yanga wanastahili sehemu kupata haki, basi wapate haki yao. Nasema hivyo kwa sababu kuna namna ambavyo unaona Feisal anaweza kaathirika kisaikolojia na kiwango cha uchezaji wake kikashuka. Unajua tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji ambao kutokana na kukaa kwa muda mrefu bila kucheza, aidha kwa majeruhi au kuna changamoto ambazo amezipitia, unajikuta kiwango chake kinapromoka, kwa sababu pia mpira unachezwa kwanza kichwani afu unarudi kwenye miguu. Kwa hiyo kichwani ndio inategemea na haya mazingira ambayo yanaendelea. Kwenye miguu amekaa muda mrefu, atarudisha vipi uwezo wake wa kucheza? Kwa hiyo mimi ninachokitamani kitokee, nadhani ni takribani kama miezi 6 sasa hivi toka Feisal awe kwenye mzozo na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kaona miezi 6 kwa mchezaji kukaa pembeni Mingi sana.
mingi mno.
Yaani chukulia kama angekuwa majeruhi kwa miezi 3, kuna wachezaji ambao miezi 3 hawakuweza kufanya vizuri kwa sababu walikaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani ikifanyika kitu cha kumsaidia Feisal kitakuwa ni jambo zuri, iwe kwa Yanga, iwe kwa TFF, iwe kwa haki ambayo inatakiwa kufanya, Feisal akacheze mpira.
Mimi nakushukuru.
Asante.